Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu ameweka wazi kuwa yuko tayari kuwapokea wabunge 19 wa viti maalumu waliodaiwa kuingia bungeni bila baraka za chama hicho, lakini akasisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwa hatua yao ya kurejea. Lissu ametoa kauli hiyo wakati wa mahojiano na kituo cha habari cha Bongo FM siku ya Ijumaa Januari 24 mwaka 2025, ambapo ameonyesha mashaka juu ya uhalali wa mchakato uliowawezesha wabunge hao kufika bungeni, akidai kuwa kuna maswali mengi yasiyojibiwa kuhusu hatua hiyo. Lissu amesisitiza kuwa wabunge hao wanapaswa kueleza hadharani mchakato wao wa kuingia bungeni. Akitilia shaka usahihi wa hatua hiyo, ametoa mfano wa Nusrat Hanje, mmoja wa wabunge hao ambaye alikamatwa kuwekwa gerezani, lakini baadaye alionekana bungeni kama mbunge wa viti maalumu. Kwa mujibu wa Lissu, hatua ya wabunge hao kurudi Chadema inapaswa kuwa na dhamira ya kweli ya kutafuta suluhu, sio kwa sababu uchaguzi mkuu unakaribia na wanatafuta kuhalalisha nafasi zao za ubunge. Lissu ameweka bayana kuwa kurejea kwa wabunge hao kunapaswa kuambatana na uwazi wa nia na mchakato wa kweli wa kujenga chama.